Mtume, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mbali tu na maombezi yako, hata ushauri wako tu wa kibabe umenisaidia sana.
Ushauri?
Ushauri wa kibabe.
Kibabe.
Kwamba anayekudai usimuogope, mpigie simu, mwambie bwana nakumbuka unanidai. Yani msalimie, usibadilishe na njia, yani wewe pita tu.
Pita njia ile ile.
Nashukuru sana ushauri huo. Umenisaidia sana.
Ulianza kufanya hivyo?
Mtume, mimi nilikuja mwaka jana kwenye mwezi wa 9 hivi.
Ndio.
Nilikuja Mtume, nimechoka kweli kweli.
Ulikuwa umechoka?
Nimechoka kimaisha, kindoa, kiafya, yani kila kitu, Yani nimepigika kila upande yani.
Kila kitu kilichoka.
Na kilichonifanya nifike hapa ni baada ya kushindwa chaneli zote.
Ndio. Ndio.
Yani idea zote, wale jamaa zangu wa karibu wote. Yani kila kona baada ya kufeli sasa hatua ya mwisho Nikasema da, ngoja nikajisalimishe kwa kweli.
ukaamua kuja.
Maana sasa hapa nakoendea naendea kufa. Yaani nilikuwa naendea kufa kwa sababu na moyo ulishaanza kwa kwanza ulibadilisha mapigo.
Moyo ukabadilisha mapigo.
Moyo ukawa umeshabadilisha mapigo kwa sababu mimi nilikuwa nakaa nyumba ya kupanga. Sasa kodi imefika mpaka miezi 7.
Haujalipa.
Hizi raundi za umeme hizi ndo nazikwepa kwepa, hizo ndo hazitemeki. Hizi habari ya bili ya maji ni nyingi. Sasa kichwa kikawa kinawaka moto. Nitafanyaje? Na kila nayemgusa jamaa zangu wote ambao tulikuwa tunafanya nao biashara. Mimi nilikuwa nafanya biashara za mikoani hizi za kutembeza, naenda labda nafunga mahindi napeleka labda soko fulani, naenda nafunga maharage labda Kigoma naleta Dar es Salaam. Sasa biashara zikafa zote, yani zote zikafa.
Na marafiki nao wakapotea.
Yani biashara zilivyokufa na marafiki wote wakapotea na ndugu vile vile nao wakapotea. Nikabaki peke yangu. Sasa na mke, alafu nimepanga. Sasa nikawa kila anayempigia simu kumweleza tatizo langu na kwamba bwana, kwa kuwa mimi ni mpambanaji na mnanijua, nikopesheni mtaji, nikiingia barabarani nitakuwa nawalipa. Lakini badala ya kunisaidia wananipa ushauri kwamba yani hapo bwana, cha kufanya we kata tela, yani punguza uzito, acha mke, maisha mbele kwa mbele.
Ukate tela.
Yani kata tela yani.
Hiyo ni mpya. Kuna washauri duniani wengi sana. Ambia jirani yako usikate tela. Haya, tuendelee.
Sasa kila anayemgusa mpaka ndugu zangu ananiambia sasa wewe huo mzigo ni mzito.
Huo mzigo ni mzito.
Huo mzigo ni mzito, inabidi tu ukubali matokeo sasa, haina jinsi. Wewe punguza uzito, ubaki peke yako. Basi mbele kwa mbele itaeleweka tu. Lakini mkiwa hivyo wawili unafikiri itakuwaje? Nikasema da, nikaufikiria ule ushauri. Unajua mtume ukiwa umechanganyikiwa, hata kama nakushauri mtoto mdogo utaona ushauri tu ni mzuri. Kweli nikaona hii inawezekana likawa ni wazo la busara hili. Mimi nikaanza fujo kweli.
Ukaanza fujo ndani?
Nikaanza vitimbi.
Vitimbi vya kusababisha tena likatike.
Sina hela sasa, sina hela, kodi, kula 200 ya chapati asubuhi tu inanishinda yani. Shilingi 200 ya kwenda kununua chapati moja inanishinda sasa.
Ukaanza fujo.
Nikaona da bwana kweli, nikafanya fujo, nikampeleka nikampakia. Nikampakia akarudi kwao.
Fujo umejisababisha mwenyewe?
Mimi mwenyewe kwa kweli. Na fujo ni za kutengeneza ili aondoke. Kwa sababu sasa uwezo wangu umefika mwisho, nitafanyaje? Sina jinsi. Huku roho inauma, lakini sasa nitafanyaje?
Roho ndani inauma.
Tena sana, lakini sina jinsi. Basi akakarudi kwao. Sasa nikakaa kama siku mbili tatu, moyo unadunda kwa nguvu sana. Nikasema sasa kwa sababu najua sheria ya moyo ukianza kushuka hii utashuka jumla, mimi nitakufa hapa. Maana nalala tu, moyo unauma tu, nalala tu. Mama mwenye nyumba akija tu kupiga hodi pale kabisa yani.
Una?
Yani mama mwenye nyumba sasa hata kama akija tu kusalimia pale, mimi nakosa amani.
hata kama anakusalimia,
Na vizia wakiwa wapo nazunguka nyuma naruka, naenda nakula kwa washikaji. Alafu usiku tena navizia naruka ukutani, naingia ndani, hivyo hivyo.
Unaruka ukuta.
Sasa
madeni anaweza akakufanya mruka ukuta bila kupenda.
siku moja Sasa nikakopa kopa mtume, nikafikisha kama 1,200,000 hivi Mkopo nadaiwa, yani ama madeni ndo yani madeni ni mengi, alafu sina biashara yote ya kulipia hayo madeni.
za kukopa.
Na mke kashaondoka kwao. Ina maana sasa hapo kichwa ndo kikazidi kuchanganyikiwa zaidi. Lakini wakati nimelala siku moja pale ndani, Akili imevurugika kupita kiasi. Sasa nimejua hapa ndo nafikia mwisho. Nikasema ngoja tu nifungue redio niwe najifariji fariji na zilipendwa. Nikawa nataka nifungulie nisikilize Za zamani hizo.
Zile zilipendwa.
Sasa wakati nafungua fungua na zungusha zungusha ile dude ile la stesheni, nikasikia ile sauti yako ile, ni mwaka wa raha, tutasambaza raha kila mtaa. Sasa mie pale kwa kweli nilichukia sana.
Okay?
Yaani pale mimi nilichukia sana, afu nikasikitika kwa nguvu sana, nikasema hivi huyu brother anasema huu mwaka wa raha hivi, anasema huu mwaka wa raha hivi, anajua kweli huku tunakutana nayo